Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi au dada wa taifa, Haji wa Sunday Manara, Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara. Moja ya voice note ambayo ameivujisha dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu ni voice note yenye siri nzito sana inayohusu Rushaynah na Haji Sunday Manara, jambo ambalo limepelekea maswali mengi sana. Lakini dada wa taifa baada ya kuivujisha voice note hiyo alisindikiza na moja ya ujumbe safi kabisa akisema ya kwamba ujumbe huo ulikuwa unasema kwamba semaji wenu ndo anadai hakumpenda Rushaynah, nyie acheni basi. Hiyo ya kuitwa mbwa na bouncer ni Rushaynah alikuwa anataniana kwenye comment na bouncer ambaye ni mshikaji wake. Balaa lote hilo anafanya watoto wake wapo hapo wamejikunyata, wanaogopa, na anakuambia hajali hata kama watoto wapo. Haji Sunday Manara alifanya balaa hilo na Rushaynah, watoto wakiwa hapo, watoto wake. Anakuambia hajali kuhusu watoto wake, kisha akaweza kuvujisha moja ya voice note hii hapa.
15 minutes Miski, sijawahi sitaki kuonyesha nilivyo. Hujawahi kuona sura yangu halisi. Leo nitamuonyesha huyu. Sijali watoto wangu wako hapa, nitamuonyesha. Huyu ni mbwa, sio binadamu. Miski, I spend a lot kwa ajili ya huyu. Mimi sikuwa na mpango wa kuoa mke mwingine. Nimempenda, nimespend a lot, nimeweka nyumba, nimetengeneza kila kitu, nyumba imeka. Mwanadamu hayo anayofanya peke yake atakuwa na appreciation. Hana. Hayo anayofanya tu kwa jinsi nilivyomtoa Sinza atakuwa na appreciation. Ah, huyu mwanamume kweli ana real love. Huyu mwanamume kweli ana real love. Haya ninayomuonyesha sasa hivi atakiwa aseme huyu ana real love. Bado unaposti kwenye peji za wanaume unasema kabisa mamako msenge huyu. Huyu siwezi yaani nimemchukia, I hate her. Wallahi nakwambia mimi sijakaa hapo mpaka huyu mbwa kila nikijitahidi kumbembeleza namba ananiambia msenge huyu kuma mamako. Sijui nani kumdanganya. Sijui na mimi ninapompenda mtu kwa sababu ni mke wangu lazima nimpe respect. Ninapompenda mtu simaanishi kwamba nashindwa kuchukua mwanamke mwingine. Yeye kwake ilikuwa ile ndio advantage. Miski, hawa wanawake ni washamba. Mimi ninapokupenda na wewe ni leo nitakumwambia. Leo naambia naomba nivue viatu. Anaingia nikamwambia Miski, nikamwambia nyinyi wanawake wa Kiafrika kweli hamjui thamani. Leo hapa usiku huu, kwani mimi siwezi kuvua viatu? Nafanya vile. Mke wa Haji Manara anaitwa mbwa na bouncer, anacheza sinema za jua kali analipa 40,000. Haoni kosa. Mke wa Haji Manara kuma la mamake. Miski afanyaje? Niache. Mtu haoni kosa, anaitwa mbwa. Anaitwa mbwa kwenye peji yake. Anaitwa mbwa. Mke wangu mimi kama haoni kosa nitamuonyesha leo kosa lake nini. Akakae na hao wanaomtambua wanaokaa Sinza madukani. Kila ye hajawahi Miski. Katika maisha sisi wote tunakosea. Mimi nishawaambia mara kadhaa.
Nafikiri umeweza kumsikiliza Haji wa Sunday Manara, nini amefunguka, nini malalamiko yake kwenda kwa aliyekuwa mke wake Rushaynah. Sasa hizi ashapeana talaka, kila mtu ana hamsini zake, ana maisha yake. Lakini Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa ameamua kutukumbusha kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau. Tumeumbwa kusahau. Dada wa taifa ameona tukumbushe ili tusije tukasahau.
Haji Sunday Manara yupo na Zai anaendelea kuenjoy, lakini Rushaynah yupo Dubai anaendelea kuenjoy na maisha yake huko. Lakini maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada ya dada ya taifa kuweza kuvujisha moja ya voice note hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Haji bado ana mapenzi ya kitoto sana, akaweka emoji za kucheka, yaani komenti nayo ni ya kupagawa hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Mange wetu sie ndo haya mambo tunayoyapenda, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa namuelewa kwa nini alimchukia sana. Sasa nimeelewa kwa nini alimchukia sana sana Rushaynah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona vitu vishapita mzee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulisikia wapi hiyo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani hiyo siku na mimi nilikuwepo, Manara alitukana sana, hakulala usiku kucha, analia tu. Rushaynah hadi alitaka kujiua. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama tu ndo mwanamke wa maana, hawa wengine ni sawa na kuku tu, hawanaga shukrani hata uwafanyie nini. Mama ndiye mwanamke wa maana, hawa wengine ni kuku tu, hawana shukrani hata uwafanyie nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaongea vice versa, sababu anampenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na chochote jamani, aibu yetu aibu yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba timu Mange gonga like hapa, afu mimi ni follow jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo mitusi kama alitaka asiwe na mdomo si angesema tu. Mitusi ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuitukana kwenye voice note hiyo. Ni kiukweli Haji Sunday Manara alikuwa anampenda sana Rushaynah. Tuache uongo, alikuwa anamzimia kinoma noma. Na kusiandika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.